Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa channel hii bora, channel ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tupo katika kipindi bora na tunaungana sambamba na mwalimu wetu Dr. Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy katika somo muhimu, mwendelezo wa somo la ini. Na kabla ya kuelekea katika hayo, muda huu tupeleke maamkizi salamu bora ambayo ametuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy. Mwalimu Dr. Sheikh Yusuf, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam mwalimu, vipi hali yako?
Hali yangu namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kweli naendelea vizuri na tumekula sikukuu ya Eid al-Adha vizuri kabisa.
Allah.
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo.
Alhamdulillah. Na mpenzi mtazamaji wa chaneli hii bora kabisa, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwani, kama namna tulivyomsalimia mwalimu, na mwalimu yuko vizuri kabisa na tayari kutupa yale yaliyokuwa mazuri kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda kuungana tena baada ya kuangalia maradhi ya ini kutokana na hatua aina kadhaa. Leo tupo katika hatua ya tatu kuangalia ini lililosinyaa. Je, ini likiwa limesinyaa litakuwa na viashiria gani? Je, mwanadamu atapata viashiria vya maradhi ya aina gani? Na hapo ndio tutakwenda sambamba na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy kwenda kuangalia leo sehemu hii ya tatu, tunakwenda kuiangalia cirrhosis kwa maana ya ini lililoweza kusinyaa katika hali za namna hii. Mwalimu Dr. Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy, leo ni siku nyingine tena tumeingia katika somo adhim, somo kubwa la kuendelea kuchambua na kutoa ufafanuzi wa maradhi ya ini.
Yalla. Tayib. Sahih. Sahih.
Na leo tupo katika kipengele cha kuangalia cirrhosis kwa maana ya ini lililosinyaa katika hali za namna hii.
Sinya. Sahih.
Kwa hivyo Dr. Mwalimu, leo tuko tayari sasa na mpenzi mtazamaji wa akaunti hii kwenda sambamba na wewe kama mwalimu wetu kutufundisha kunako mtu ambaye amesibiwa na maradhi ya ini lililosinyaa.
Sahih. Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kama alivyosema al-akhi Sheikh Hussein ibn Mshindo Diwani Alghazaliy, leo tunaendelea katika kutazama mashakili ambayo yanaweza kulipata ini la mwanadamu, na leo tutatazama kwa uchache katika mashakili yanayoitwa taliful kabidi, kwa maana kuharibika au kusinyaa kwa ini la mwanadamu.
Naam. Naam mwalimu.
Mwanadamu anaweza kupata madhara makubwa sana pale ambapo ini lake linaposinyaa. Lakini vipi ini linaweza kusinyaa? Na haya ni maradhi gani kwa huyu mwanadamu? Lakini je, nini anaweza kufanya huyu mwanadamu kunusurika na mashakili haya? Tunafanya haya ili iwe kwetu ni sadaqatun jaria, ili yoyote yule ambaye atakayefata taratibu katika yale ambayo tumeyaeleza, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kheri kubwa itapatikana. Ndugu zangu, nakumbuka darsa hii tuliisoma tulipokuwa pale Ghazal Muslim School katika somo ambalo lilikuwa linaitwa Midakhatul Jismi au Minfakhul Jismi. Tulisoma somo hilo ambalo lilikuwa linaelezea mapafu ya mwanadamu.
Naam.
Ndani ya mapafu haya au ndani ya somo hili ndipo ndani yake kulikuwa na pati ambazo zinakwenda sambamba kutokana na hizi organs ambazo zinafanya kazi kwa pamoja.
Naam.
Tukaeleza tukapata taaluma kutoka katika sala la ini la mwanadamu, figo za mwanadamu, moyo wa mwanadamu, bandama ambazo hivi vinafanya kazi kwa kutegemeana katika mazingira kama haya.
Naam.
Sasa tulipata darsa hili kutoka pale Ghazal Muslim School kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda.
Naam. Mimi Mkunda. Naam.
Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Peponi. Allahumma amin.
Naam, nini hiyo taliful kabidi au tashammuul kabid? Kwa maana ini kuwa limesinyaa. Kwanza lazima tuufahamishe umma uweze kufahamu hili, alafu ndio tuje sasa katika kuona ni viashiria gani, sababu za maradhi hayo ni nini, lakini ni nini ambapo mtu akifanya hiyo Mwenyezi Mungu atamnusuru katika mashakili haya.
Naam.
Tunaposema taliful kabid au taliful kabid maradun akhar min al amradi shai'ati allati tusibu al kabid, tunasema bila shaka ni maradhi mengine hatari ambao maradhi haya yanaitwa ni maradhi yaliyoenea sana, na maradhi hayo yanalisibu au kulipata ini la mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwanadamu. Naam.
Wa huwa halatun mutaakhiratun min amradi lkabidi, nayo ni hali ambayo huwa inachelewa sana kujidhihirisha miongoni mwa maradhi ya ini la huyu mwanadamu, haithu yahduthu natijata dhaghti lmarda ala lkabidi, kiasi ambacho hujitokeza au hudhihiri maradhi haya ya cirrhosis, kwa maana kusinyaa kwa maini ya mwanadamu kutokana na mgandamizo unaoweza kuwapata wagonjwa wanaoumwa maradhi ya ini katika mazingira kama haya. Mgandamizo ukiwa mkali katika ini, mtu anapatwa na kitu kinachoitwa taliful kabidi au tashammuul kabidi, kwa maana kusinyaa kwa ini la huyu mwanadamu.
Naam. Mwanadamu. Naam mwalimu.
Kwa hali hiyo tunasema fahinama tahduthu mushkilatu bilkabidi yabdau fi muqawamati lamrad. Tunasema fahinama tahduthu mushkilatun bilkabidi, pale ambapo panapotokewa na tatizo katika ini la mwanadamu, yabdau fi muqawamati lamrad, ini namna lilivyo huwa linaanza lenyewe kupambana na yale maradhi ambayo yanayolishambulia ini, kama tulivyoona katika darsa iliyopita ya kwamba ini ndiyo udhuun wahida, yani ni kiungo cha pekee ambacho kina uwezo wa kujiprotect chenyewe, kujilinda chenyewe katika mazingira kama haya.
Naam. Naam.
Tuliona katika darsa iliyopita tulikuwa tukiongelea tadahumul kabid, kuvimba kwa ini, ambapo leo tunaongelea kusinyaa kwa ini la huyu mwanadamu.
Naam. Kwa ini. Naam. Sinya kwa ini. Naam.
Kwa hiyo ini linafanya kazi ya kujilinda lenyewe, kujinusuru lenyewe, lakini wa mualajati nafsiha, na kujitibia lenyewe. Kabla hazijaja tiba zingine kutoka nje ya mwili, ini huanza kutengeneza tiba yake lenyewe.
Naam. Yenyewe. Naam.
Wallahi, ukiyafahamu haya bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar.
Subhanaka fakina adhaban nar. Naam.
Ya Rabbi, haujaumba haya yanayosimuliwa hapa kwa mchezo tu, la, bali watu waujue utukufu na ubora na ukubwa wako ye Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ya Rabbi, tunakuomba tulinde kutokana na adhabu kali itokanayo na moto mkali wa Jahannam.
Na moto mkali. Allahumma.
Lakini wa khilali hadha, na katika infection hizi tatashakkalu ansijatu muntadiba mimma yaiqu qiyamu lkabidi biwadhaifihi bisuratin tabiiya. Katika mazingira kama hayo, zile ansija tishu sasa pamoja na organs zote huwa zinapata madhara, madhara ambayo yanapelekea ini kushindwa kusimamia kazi zake za kujinusuru lenyewe pale ambapo linapokuwa limepata madhara katika mazingira kama haya.
Naam.
Yani zile organs ambazo zinafanya kazi na ini zikiwa tayari na zenyewe zimepata madhara, kwa hiyo ini sasa linashindwa utendaji wake katika kujinasua dhidi ya mashakili au maradhi ya aina kadha wa kadha katika hali za aina kadha.
Na ini. Naam. Na hapo mwalimu, umesema kitu kizuri sana kwamba zile organ hapo maana tutaangalia figo ambalo liko sambamba linafanya kazi sambamba na ini la mwanadamu.
Naam. Naam. Figo, tayib, kazi na ini.
Kwa likishashindwa namna ya kuweza kufanya kazi zake, manake ini litasinyaa na mwanadamu atakuwa na madhara ya ini la kusinyaa.
Kufanya kazi zake. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Na tutakuja kuona mashakili ambayo yatakayokuja kusababisha hali hiyo.
Allahu akbar. Naam.
Lakini wayasuubu ilaju lisabat bitalifi lkabidi, mara kadhaa inawezekana pakapatikana ugumu sana sana wa matibabu ya mtu ambaye tayari ini lake limesinyaa, liannahu, kwa sababu ya namna hiyo, kama dhakarna anifan, kama tulivyotaja kule mwanzo, yakunu almarhalatu alakhira ba'da isabatihi biladidi min almushkilati alsihiya, yani ini hili litakuwa katika marhala, katika hatua mbaya sana, tunaita hatua ya mwisho, baada ya kuwa ini hilo limesibiwa na matatizo mbalimbali ya kiafya.
Naam.
Yani ini tayari limepoteza afya, limepoteza utendaji wake. Sasa huyu mwanadamu tunamwita yupo katika marhalatul akhira, kwa maana katika hatua ya mwisho ambayo ni hatua hatari sana. Walakin idha tamma iktishafu talifi fi waqtin mubkiri yumkinu alhadd min almudhaafati allati talhaqu bihi. Tunasema bila shaka utapotimiza masharti ya kujua usalama wa ini lako mapema, basi hii ni katika hali ambayo inaweza ikapunguza na kuondosha yani yale maradhi nyemelezi ambayo ni hatari zaidi katika kulimalizia ini lako katika mazingira ya aina kadha. Wa min abrazi almushkilati allati yumkin an tusabbiba hudutha talifi alkabidi au talayufi alkabidi, tunasema miongoni mwa matatizo yaliyo dhahiri ambayo yanawezekana yakasababisha kupatikana kwa madhara ya mtu kusinyaa ini lake ni katika hali zifuatazo. Moja, aliltihabu lkabidi alfairusi. Tunasema aliltihabu lkabidi alfairusi ni mtu mwanadamu kuwa amesibiwa na madhara ya kuwa na virusi kama tulivyosema hepatitis B, hepatitis A na C pamoja katika hali za namna hiyo.
Naam. Naam.
Watarakumu duhuni fil kabidi, na kule kusheheni kwa mafuta au kuzongana kwa mafuta katika sehemu ya ini ni katika vitu ambavyo vinaweza kupelekea ini la huyu mwanadamu likapatwa na kitu ambacho kinachoitwa kusinyaa kwa ini kwa huyu mwanadamu. Tunayasema haya ili wewe ujitathmini mwenyewe baada ya kujua kama athari hizi unazo, basi tukuelekeze kwa mujibu wa taratibu nini unaweza kufanya ili kunusurika katika mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, mwalimu, tumepata kuona namna ambavyo mwanadamu lau kama ini la mwanadamu huyu litakuwa limesinyaa na likaendelea kugandamizwa na mafuta ambayo hayahitajiki maeneo hayo, kwa maana yake tayari ni sumu, yanaweza kuzunguka na yakaleta athari katika kulimalizia ini likawa tayari limeshindwa kufanya kazi zake kwa ujumla.
Tayib.
Sasa je, kutokana na kauli hii ya madaktari namna wanavyoeleza, mwanadamu anatakiwa kuwa makini sana kuangalia vipi anaweza akajinusuru kunako madhara na maradhi mazito ya ini kusinyaa, kwa kuwa ini lakini pia nimekumbuka kuna kitu kubwa umenikumbusha, yale madhara ya zile hepatitis A, B na C ambazo ni hatari sana, zinaweza kulimaliza ini la mwanadamu.
Sahih. Sahih. Tayib. B na C. Ini la mwanadamu. Sahih.
Sasa tunasema kwamba haya anasema doktor, lakini pia amefanyiwa tafiti na zimethibiti kuonesha kuwa mambo haya yanaweza kuleta madhara katika ini la mwanadamu. Lakini pia bado tupo na Doktor Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy, na haya masomo kayapata muda mrefu sana pale Ghazali, ambapo Muslim School, ambapo ni miaka mingi sana imepita.
Tayib. Sahih. Muslim School. Aywa.
Leo tunapata kuungana naye na tunapata faida hizi. Ndugu mpenzi mtazamaji, tunaendelea kuungana na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy kuendelea kunufaika. Tuangalie mambo aina kadhaa ambayo mwanadamu lau kama anaweza akawa nayo yatamletea mashakil na mashaka aina kadhaa yatokanayo na ini lake. Mwalimu, tunaingia katika kipengele ambacho ni muhimu sana katika kuangalia afya ya ini la mwanadamu na vipi sa baada ya kubaini tu Viashiria kuwa ini lake limeshapata madhara na linaelekea kusinyaa au tayari limekwisha sinyaa.
Naam. Sahih. Ini la mwanadamu. Sahih.
Je, sasa huyu mwanadamu ataona viashiria gani ambavyo vitafanya kujua bila shaka kwa namna hii mi tayari ini langu limekwisha tayari limekwisha sinyaa au limeshapata athari ya aina hizi.
Sahih. Kuwa pata athari. Sahih. Sahih.
Naam.
Tayib. Bila shaka al-akhi Sheikh Hussein, tunasema a'radu talayufi al-kabidi au a'radu talifi al-kabidi, kwa maana viashiria vya mtu ambaye ana tashammuu, kwa maana ana kule kusinyaa kwa ini, vinakuja katika hali ifuatayo.
Naam. Naam.
Cha kwanza tunasema suhulatu huduthi nazifi wal kadamat, ni huyu mwanadamu anakuwa na tatizo la kutokwa sana na damu, lakini kadhalika na kutokwa na damu puani.
Naam.
Manake tukisema katika mazingira kama hayo, yani mtu huyo akijigonga kidogo tu, basi ile inakuwa na maumivu makali sana na anatokwa na damu. Hii ni moja katika dalili ya kwamba ini la huyu mwanadamu lipo hatarini katika kusinyaa kwa ini lake huyu mwanadamu.
Allahu Akbar.
Lakini wayumkinu mulahadhata hadha bisuhulatin fi halati alistidami au aljuruh, na tunasema na katika hali ya namna hiyo inawezekana mtu akajua kwa wepesi sana pale anapojigonga mahala. Kwanza atakuwa na maumivu makali hata kama mgongano ni mdogo, na pale anapopata jeraha basi atatokwa na damu nyingi sana, ala tusibu manatiqa aljismi almukhtalifa, tena jeraha ambalo linaweza kuusibu mwili wa mwanadamu katika maeneo tofauti tofauti. Inawezekana damu ikawa inatoka na haikatiki kwa wepesi, kwa sababu pia kutakuwa na mashakil katika zile tunaita safihatu damawiya. Ukizizungumzia safihatu damawia, tunazungumzia zile sel zilizo katika mfumo wa sahani.
Naam.
Yani zipo kama unavyoiona sahani katika mwili wa mwanadamu, kuna sel za namna hiyo tunaita safihatu damawia, ambao kanuni ya safihatu damawi, huyu mwanadamu anapopatwa na madhara, labda akapatwa na jeraha, zile safihatu damawi zinatumwa na mwili kwa wingi kwenda katika maeneo yale ya jeraha, na zikishafika pale katika maeneo ya jeraha zinatengeneza takhathur.
Naam.
Yani takhathur ni kufanya pale mahala damu ile igande. Inapoganda ile damu panatengenezwa kama tishu, yani kama nyuzi nyuzi fulani katika sehemu ya lile jeraha, alafu inakuja kuziwia ili kusiendelee kule kutokwa kwa damu katika jeraha hilo katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo zile safihatu damawia zinafanya kazi hiyo. Sasa pindi pindi la mwanadamu linapopatwa na kitu kinachoitwa tashammuu, kwa maana kusinyaa kwa lile ini, kwa hiyo utendaji wa zile safihatu damawia unashuka. Mazingira haya sasa, huyu mwanadamu akipata jeraha, basi damu itatoka kwa wingi sana na jeraha litadumu kwa muda mrefu kwa huyu mwanadamu katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ukiona hali za namna hii, miongoni mwa ushauri wetu kwako wewe ndugu yangu ni wewe kwenda kwa daktari mapema kabisa ili upate vipimo. Inawezekana ini lako lina mashaka katika mazingira kama haya.
Naam.
Lakini kiashiria cha pili tunasema shuhubul wajhi, yani ni mtu uso kukunjana au kuwa anapauka sana. Ukimtazama unaona uso wake umepauka kupita maelezo, umekunjana sana katika mazingira kama haya. Wasfirarul jildi, na ngozi kuwa manjano. Wadhuhuru alamati tabi, lakini kadhalika vile vile na mtu kujihisi anachoka sana sana sana. Walmarad, na maradhi ya mara kwa mara, yani anakuwa ni mtu anaumwaumwa sana. Walirhaq, lakini kadhalika na kujihisi mwili unakosa nguvu kwa uchovu, yani mwili unachoka mpaka unapoteza nguvu. Ala almarid maa shuuri bilghithyan, pamoja na mtu kujihisi kichefuchefu mara kwa mara, yani mtu akijihisi mwili unakuwa katika hali ya uchovu kupita kiasi, kadhalika mwili unakosa nguvu, lakini mtu akawa anahisi kichefuchefu mara kwa mara, pia tunakushauri fanya haraka, nenda kwa daktari ili upate vipimo na kuweza kufahamu na kutambua kwamba inawezekana ikawa una mashakili katika sehemu ya ini lako katika hali za aina kadha. Na kiashiria cha tatu tunasema tawarrum fil jismi, ni mtu kuvimba mwili, wa khasata fi saqaini, lakini hasa katika maeneo ya miguu yake. Kama yahdu tarakumu lisawaili fil batni, kama jinsi ambavyo inawezekana ya kwamba kukawa na tarakumu sawaili, yale maji maji yakajazana katika tumbo la huyu mwanadamu. Na hii katika Ghazal Muslim School miaka hiyo tulisoma kitu kinachoitwa al-istisqa, maana yake ndio mtu anavimba Tumbo katika mazingira kama haya. Na mara kadhaa inatokana zile sawail ambazo ini litakiwa lipeleke katika zile organs, inashindwa kupeleka kule, sasa inapeleka katika tumbo la chakula, ndio mwanadamu anavimba tumbo, anaweza kuvimba miguu katika mazingira kama haya. Na hii inatokana na uwepo wa aina ya asidi ambayo inaitwa uric acid. Uric acid, al-ahmadul urikia, kwa maana asidi ya uric ambayo hii ikisambazwa katika mwili ni sumu hatari sana. Kwanza inaweza ikasababisha figo ikafeli. Hii ni hatari sana. Uric acid ni hatari sana, ambayo huwa inatolewa kupitia njia ya mkojo au jasho katika mwili wa huyu mwanadamu.
Naam.
Sasa huyu mwanadamu anapopatwa na tawarum fil jismi, kwa maana kuvimba kwa mwili au kujaa mwili, wa khasatan fi saqaini, na hasa katika miguu, yani miguu, kama yahduth tarakum, kama jinsi ambavyo tunasema inavyoweza kutokea kusongamana lisawail, yale maji maji fil batni, katika tumbo la mwanadamu, au ma yusamma istisqa, au kitu ambacho kitaalamu tunakiita istisqa, yani kuvimba tumbo kwa sababu ya zile sawail zinazopelekwa katika sehemu ya tumbo la chakula badala ya kupelekwa katika figo zikasafishwa na baadaye zikaenda katika mathana ya kibofu cha mkojo na zikatolewa nje katika mazingira kama haya. Kwa hiyo uric acid inatawala katika mwili na inakuwa ni sumu mbaya, inaweza kuleta athari na mashaka makubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Lakini kiashiria chingine tunasema baadhi almushkilati fi jismi rajuli, ni baadhi ya matatizo katika mwili wa mwanamume. Mithlu, mfano tadhahumu thadi, yani mwanaume atakuwa yani maziwa yanavimba. Lakini wadhumuru alkhusiyataini, lakini kadhalika na korodani zinasinyaa, zinapotea kabisa, zinasinyaa katika mazingira kama haya. Pia ni dalili ambazo zinaweza kukujuza labda una mushkili katika sehemu ya ini, tena mushkili ambao wataliful kabidi, kwa maana talayuful kabid, kwa maana kuharibika au kusinyaa kwa ini la huyu mwanadamu.
Kusinyaa kwa ini la mwana. Naam mwalimu.
Lakini kiashiria kingine fuqdanul wazni, ni mtu kukosa uzito, kwa maana anapungua kilo mara kwa mara, na hii inatokana na inidamu shahia, yani kule kukosa hamu ya kula, kwa sababu ukikosa hamu ya kula ukawa huli, yani hujisikii faraja katika kula, mwili nao unapoteza wazni wake. Wa dhu'ful jismi, lakini kadhalika wa dhu'ful jismi, na mwili unakuwa dhaifu sana katika mazingira kama haya. Ni katika dalili inawezekana talayuf au tashammuu alkabidi, kwa maana ini sasa linasinyaa katika mazingira kama haya.
Naam.
Lakini miongoni mwa viashiria kad tusibu almaridha hikatun, yani kwa maana mgonjwa anaweza kupatwa na muwasho fi sairi ljismi, katika mwili wake, dhalika bisababi adami takhallus ljismi min assumum, na hiyo inaweza ikatokea kutokana na mwili kushindwa kutakasa, yani kuondosha sumu katika mwili wa huyu mwanadamu. Kama tulivyosema, uric acid ikienea katika mwili mzima, mwanadamu anaweza kuwa hatarini na inawezekana akapata hika, kwa maana muwasho mkali. Hata folic acid nayo ikitawala katika damu ya mwanadamu inaweza kutengeneza mwasho mkali katika mwili wa mwanadamu, na folic hii inaanza katika ini la huyu mwanadamu wakati damu inapotengenezwa katika hadbatul kabidi pale ndio inakuwa katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika kiashiria chingine, nazifu fil maida, ni mtu damu kuwa inatonea katika sehemu ya tumbo la chakula, na ikishatonea pale katika sehemu ya tumbo la chakula, manake hii sasa ni hatua mbaya sana ambayo tunaweza ikafikia huyu mwanadamu anakwenda haja yenye damu katika mazingira kama haya, ambayo ni hatari, inaweza kuwa kuleta madhara yaliyokuwa makubwa sana sana sana. Sasa baada ya kuwa tayari wewe ndugu yangu hapa tumeeleza katika viashiria hivi, na wewe ukajipima ukabaini kwamba viashiria hivi unavyo, basi tunakushauri nenda haraka kwa daktari kafanye vipimo, kwa sababu sisi tuna maneno ambayo tunasema wadawi daa qabla an yaqula fihi tabibu dai aya fastatara. Anasema na uyatibie maradhi kabla hajasema daktari aliyo specialize katika maradhi yanayokusibu kwa kiwango kilipofikia maradhi haya hayana tena namna, hakuna dawa wala namna ya kufanya katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo nenda kwa daktari afanye vipimo, kisha baada ya hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala ndipo tukushauri sasa ni nini unaweza kufanya kwa mujibu wa taaluma na tafiti za kiilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na mpenzi mtazamaji wa chaneli hii bora ya Sheikh Yusuf Diwani, Tunaendelea katika somo letu la ini, na muda huu tutaungana na mwalimu kwenda kuziangalia, je, ni sababu gani ambazo zinaweza kupelekea mwanadamu ini lake likasinyaa au likapata madhara makubwa na mwanadamu huyu akawa tayari afya yake ikawa dhoofu. Je, mwalimu, tunakwenda kuangalia sababu.
Naam. Sahihi.
Zipo sababu nyingi sana ambazo mwanadamu anaweza akazipata zikapelekea ini la mwanadamu huyu likasinyaa.
Sinya, sahihi.
Je, miongoni mwa sababu hizo ni aina gani au ni mambo gani ambayo mwanadamu anaweza yakampata ikawa ni sababu ya kupelekea ini la mwanadamu kusinyaa, mwalimu?
Sahihi. Tunasema tujad majmu'atun wasi'atun nitaq, kuna vitu vingi sana na katika nyanja pana mno, minal amrad wal halati almardhiya, miongoni mwa maradhi na hali zinazoweza kusababisha maradhi, allati yumkinuha an talhaqa ad-darar bilkabidi, ambazo hali hizo na maradhi hayo yanaweza kuleta madhara katika ini la mwanadamu, wayuaddi ila talifihi au ila talayufihi, na inawezekana ikapelekea katika kuharibika kwa ini la mwanadamu. Inawezekana ini likasibiwa na madhara kwa sababu zifuatazo.
Naam.
Moja, istikhdamu alkuhul, ni mtu kutumia vilevi. Yani kama mtu analewa, anatumia pombe ya namna yoyote itakayokuwa, iwe pombe inayoitwa ya kienyeji, iwe inayoitwa ya kizungu, maadamu ni pombe, basi bila shaka huyu mwanadamu anayetumia pombe bila shaka anahatarisha uhai na usalama wa ini lake huyu mwanadamu.
Naam. Naam.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akaharamisha pombe kwa sababu ina madhara makubwa sana.
Allahu. Naam.
Ukisoma katika, nakumbuka wakati tupo Ghazali tulikuwa tunaangalia katika darsa la uharamu wa pombe kwa mujibu wa taaluma na tafiti za kisayansi.
Naam.
Wallahi utabaini kuna mambo makubwa sana. Yaani mtu anapokunywa pombe 85% mpaka 95% inakimbilia katika mishipa ya damu. Ndivyo ilivyo. Alafu 5% inakwenda katika ini la huyu mwanadamu. Sasa hii ni hatari, na ndio maana hata mlevi ukipishana naye tu utasikia ananuka pombe, kwa sababu mwili mzima unaripoti vitu vya namna hiyo. Sitaki kwenda huko, nitapoteza maana ya darasa letu.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo miongoni mwa sababu ambazo zinaweza kumpelekea mwanadamu akajikuta mwanadamu huyu anapatwa na madhara ya kusinyaa kwa ini au cirrhosis ya maini, istikhdamul kuhul, ni kutumia ulevi, ni sababu za mtu kupata madhara ya kusinyaa kwa ini lake.
Wa ini.
Hili ni jambo la kwanza. Kwa hiyo jiepushe na ulevi ili uwe salama katika ini lako.
Allahumma amin.
Lakini jambo la pili, tarakum au sababu ya pili, tarakumu duhuni fil kabidi, ni kusheheni mafuta katika sehemu ya ini. Nakumbuka wakati tulipokuwa tukisoma Ghazali katika darasa linaloitwa Midakhatul Jismi au Minfakhul Jismi, tukielezea masala ya ini la nini, mapafu ya huyu mwanadamu. Tulisoma katika viambata vyake, kwa maana katika zile organs ambazo zinafanya kazi na mapafu, tulikwenda kutazama ini na kukaa kuna kipengele kinachoitwa alkabidu duhuni alghairu alkuhuli. Kuna mtu anaweza akapatwa na maradhi katika ini au akawa na mashaka ya ini lenye mafuta, lakini sio mlevi, yeye halewi, lakini ini tu limekuwa na mafuta mengi, na hii inatokana na kuwa na protini nyingi sana. Yaani mtu kuwa anakula protini kwa wingi sana, hasa protini inatokana na nyama, hasa nyama nyekundu wanaita. Hii ni hatari sana, inaweza kuleta madhara makubwa katika sehemu ya ini la mwanadamu. Kwa hiyo tule nyama lakini kwa viwango maalum, tusile tu mpaka tukafanya ifrata, itakuwa ni hatari katika sehemu ya ini zetu. Lakini sababu ya tatu, tarakumul hadid fil jismi, ni kusongamana kwa maadini ya chuma katika mwili wa mwanadamu. Unajua mwili wa mwanadamu una iddatul maadini, una maadini mengi sana.
Naam.
Kuna maadinu raisia wa maadinu thanawiya. Kuna maadini makuu ambayo yanatakiwa yawepo katika mwili wa mwanadamu na kuna maadini ambayo tunaita yanatakiwa yawepo kwa kiwango cha wastani katika mwili wa mwanadamu.
Allahu Akbar.
Sitaki kwenda katika maadinu raisia wa maadinu thanawia, yanakuwaje katika hali za aina gani?
Naam.
Huko tutakwenda katika masiku mengine katika darasa zetu zinazoendelea.
Amin.
Kwa hiyo pakisongamana Madini chuma katika mwili wa mwanadamu, tunakumbuka hili tulilisoma likiwa na anwani inaitwa daun tarasubul asbighati damawiya, yani dau tarasubil asbighati damawiya, dau tarasubil asbighati adamawiya, yani ni maradhi ya kutuama. Kutuama kwa zile asbighati damawiya. Tukisema al-asbigha manake ni murakibati zinazoambatana na vitu vingine zikatengeneza damu katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo maadini chuma ni moja katika maadini bora ambayo kwayo yakiambatana na baadhi ya viambata vingine ndiyo yanafanya tunakuwa na damu katika mwili wa mwanadamu. Yani hatukaukiwi na damu, damu inakuwa ipo, inazalishwa yenyewe kwa yenyewe ndani ya mwili wa mwanadamu. Moja katika kiambata bora ni madini chuma kupatikana katika damu ya huyu mwanadamu. Sasa kukiwa kuna tarakumul hadidi fil jismi, kwa maana kule kusongamana kwa madini chuma kwa kiwango kikubwa ambacho kilichopita kiwango cha mahitaji ya mwili, kuna hatari sana ya huyu mtu kupata maradhi ya taliful kabidi au talayufil kabidi, kwa maana kusinyaa kwa ini la huyu mwanadamu. Lakini kadhalika tarakumun nuhas, pia vile vile kusongamana au kujazana kwa madini ya shaba fil kabidi, katika ini la mwanadamu. Shaba nayo ikiwa nyingi katika ini la mwanadamu, huyu mwanadamu ana hatari katika mazingira kama. Ndio maana tukasema kuna maadinu thanawia wa maadinu raisia. Kuna maadini ambayo yanahitajika kwa kiwango kikubwa na yapo maadini katika mwili wa mwanadamu yanahitajika kwa kiwango kidogo ili usalama uweze kupatikana katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo tarakumu nuhasi fil kabidi, kukiwa kuna msongamano wa maadini ya shaba katika sehemu ya ini la huyu mwanadamu, ndio tunaita daun wailison. Kitaalamu katika namna tulivyosoma inaitwa daun wailison, ni katika maradhi hatari ambayo yanaweza kupelekea tashammuul kabidi, kwa maana kusinyaa kwa ini.
Kwa ini. Naam.
Lakini miongoni mwa sababu kuna amradhul kabidi annajimati anil jihazi almanai fi jismik. Tunasema kuna maradhi ya ini ambayo vyanzo vyake ni kutokuwa na usalama katika sehemu ya kinga, yani katika sistimu nzima ya kinga ya mwili wako. System ya kinga nayo ikiwa na mashaka, basi ini lina tatizo, lina wakati linaweza kupata madhara. Ni katika sababu ambazo zinaweza kupelekea mwanadamu akapata maradhi ya talayuf au maradhi ya tashammul kabidi, kwa maana kusinyaa kwa ini la huyu mwanadamu. Kitaalamu katika darasa tulizosoma linaitwa iltihabul kabidi almanai adhati. Iltihabul kabidi almanai adhati, ambayo hii inatokana na kusinyaa kwa ini la huyu mwanadamu kwa sababu ya kupata madhara katika mfumo mzima wa kinga katika mwili wa huyu mwanadamu.
Wa mwanadamu.
Sasa katika mazingira kama haya bila shaka nataka nieleze kwa uchache al-Akh Sheikh Hussein yani mudhaafat, kwa maana yale maradhi nyemelezi ambayo yanaweza yakajitokeza kwa mwanadamu kwa sababu ya kuwa ini lake tayari linasinyaa kwa huyu mwanadamu katika mazingira kama haya.
Naam. Nyemelezi. Naam. Inshallah mwalimu, twende tupe faida hizo kubwa.
Tayib, tunasema miongoni mwa mudhaafat fartu dhaghti dhammi fil aurida, maana yake ni kuwa na mgandamizo wa hali ya juu katika aurida, mishipa ya damu. Unajua kuna tofauti baina ya vitu vinavyoitwa al-aurida na vitu vinavyoitwa asharain na kuna vitu vinavyoitwa al-awiya. Yote ni mishipa ya damu.
Naam.
Ukisema asharain, mishipa ya damu. Ukisema al-aurida, mishipa ya damu.
Naam.
Na ukisema al-awiya, mishipa ya damu. Lakini kuna utofauti. Tunaposema al-aurida ni mishipa midogo sana ambayo damu inapita, na mara nyingi sana hii mishipa ikiwa namna hii, lazima damu inayokwenda katika mishipa hii midogo midogo zaidi inakwenda na kiwango qimatun arrighwa as-safrawiya, inakwenda na kiwango cha povu, lile povu la damu inakwenda na kiwango, kwa sababu ile povu inakuwa kama mafuta yanayolainisha katika sehemu ya mishipa midogo ili damu iweze kupita katika maeneo haya. Kwa hiyo katika mazingira hii inaitwa al-aurida, mishipa midogo midogo sana ya damu. Asharayin ni mishipa mikubwa kidogo, yani mishipa mikubwa. Alafu kuna al-aurida. Al-aurida Yani al-awiya ni mishipa ya kati kwa kati, sio mikubwa sana wala si midogo sana.
Sio midogo sana. Naam.
Alafu kuna vitu vinavyoitwa atajia, huko tutakwenda katika nyakati nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sasa ili huyu mwanadamu aweze kuwa na mudhaafat, kwa maana maradhi nyemelezi, tunasema fartu dhaghti dhammi fil aurida, ni kuwa na mgandamizo mkubwa sana katika mishipa midogo midogo, allati tughdhi alkabid, ambayo mishipa hiyo inayolisha ini la huyu mwanadamu. Kuna mgandamizo mkubwa sana katika misuli au mishipa midogo midogo ambayo inalisha ini la huyu mwanadamu. Sasa panatokea nini ikiwa fartu dhaghti dhammi albabi? Kitaalamu tunaita hii fartu dhaghti dhammi albabi. Tunaposema albabi ni ile mishipa iliyoingia katika sehemu ya ini la huyu mwanadamu. Sasa yubtiu talayuf min tadafuqi dhammi tabi'i abri alkabidi, kwa mazingira kama haya basi huwa mishipa ile inakuwa mizito mno kutokana na kule kuharibika na kwenda damu kinyume na utaratibu wa asili katika mazingira kama haya. Sasa kunatokea nini? Wa min thamma yazdadu dhaghat fil waridi alladhi yajlibu damma min al-am'a'i wat-tahali ila al-kabidi. Kwa mazingira kama hayo sasa huyu mwanadamu maradhi nyemelezi atakayoyapata ni nini? Kuanzia hapo sasa kutazidi mgandamizo wa damu katika alwarid alladhi, katika mshipa ambao yajlibu damma, ambao unaochukua damu minal amaa, kutoka katika utumbo mpana moja kwa moja, watahali, na kutoka katika bandama la mwanadamu ila alkabidi, kwenda katika ini la huyu mwanadamu. Angalia sasa, kwa badala damu kuwa inatakiwa itolewe huko iende, sasa inatoka panapotakiwa iende, ndio inatokea huko kwenda panapotakiwa itokee.
Itoke.
Unaona hatari inapokuja. Sasa huyu mwanadamu anapata mashaka mazito sana katika mazingira kama haya.
Hatari sana.
Tunapoizungumza tahal, bandama, ni kitu ambacho ni kifuko ambacho ni jarabun, ni kifuko ambacho kimehifadhi takriban asilimia 24 mpaka 25 ya damu nzima yote aliyokuwa nayo mwanadamu katika mwili wake, imehifadhiwa pale katika tahal, yani asilimia 24 mpaka 25 ya damu yote iliyo katika mwili wa mwanadamu imehifadhiwa pale, na imehifadhiwa kwa sababu iwe hazina.
24 mpaka 25.
Yani hiyo ndo hazina ya damu, yani benki ya damu. Mwenyezi Mungu atuwekea, tuna benki zipo ndani ya miili yetu.
Allahu Akbar.
Sasa hii benki kazi yake nini? Huyu mwanadamu kama atapata majeraha mathalan, na majeraha haya yakasababisha akatokwa sana na damu, kinachofanyika ni hii tahal, bandama, inatoa katika benki yake kiwango cha damu ili kunusuru kutokana na hatari hii ambayo sasa inamkabili huyu mwanadamu. Kwa kweli tutakuja katika kueleza darsa la tahal, bandama, tutakuja kuyaona haya katika yani ukielezea figo, bandama, ini, moyo, lazima mapafu, lazima hivi vitu utaona lazima uguse, kwa sababu ni vitu vinafanya kazi kwa kutegemeana.
Naam.
Yani hiki namtegemea yule na yule anategemea hiki, ndivyo ilivyo katika mazingira ya huyu mwanadamu. Kwa hiyo hii inaweza kuleta athari na mashaka. Miongoni mwa mudhaafat tawarrumu fi saqaini wal batni, ni mtu kuvimba miguu pamoja na tumbo, kama tulivyosema uric acid pamoja na folic acid, tumeona katika mazingira kama haya. Yumkin an yusabbiba ziyadatu ad-dhaght au ziyadatu ad-dhaghti fi alwaridi albabi, inawezekana ikasababisha kuzidi kwa mgandamizo wa damu katika mishipa ambayo inaitwa albabi, tajamu sawail fi saqain, jambo ambalo linapelekea yani zile sawail, kwa maana maji yenye asidi kukimbilia katika nyayo za huyu mwanadamu. Nakumbuka tulipokuwa Ghazali tulisoma kitu kinachoitwa alwadhma. Alwadhma ndiyo kwenda maji yenye asili ya asidi katika sehemu ya nyayo za huyu mwanadamu. Ndio unaona miguu imevimba, ukigusa hivi alafu ukibonyeza ile utaona panabakia vile vile, panakaa kwa muda mrefu sana, alafu baadaye ndo panarudi katika hali yake. Hii ni hatari kidogo. Hata ukimsoma doktor ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Jasim Muhammad Jandal katika kitabu chake Atibu Shaabi, lakini hata ukienda kumsoma bwana mkubwa ambaye ni Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, tunamkusudia raisu Jumuiyat Ijazi Alalami lilqurani wa Sunna.
Huyu bwana katika kitabu chake 850 Sual Mawsu'atu Tibbi al-A'shab ameeleza kwa ufasaha mkubwa mno, tena yeye kaenda kwa marefu sana katika haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ilwadhma lakini kadhalika albatma walistisqa kama tulivyosema, kad tanjumu aidha alwadhma walistisqa min adami qudrati alkabidi ala tasni'i kimiyatin kafiyat min proteinat, na hii inatokana na ini kushindwa kuzalisha kiwango cha kutosha cha protini, tena protini yenyewe ambayo ni muayana fi adam, katika damu ya huyu mwanadamu. Tulisoma protini inaitwa albumin.
Naam.
Albumin ni aina ya protini ambayo inatakiwa izalishwe kwa ajili ya usalama wa damu ya mwanadamu na usalama wa ini la huyu mwanadamu.
Wa ini, naam.
Na tukaona ikiwa albumin ndo ambayo ina uwezo wa kukatakata, kupunguza kiwango cha sukari kwa maana glucose katika damu.
Glucose, naam.
Na tukaona ikiwa tayari albumin inapatikana kwa kiwango chake, maana yake ikipunguza kiwango cha glucose, maana yake mwanadamu atanusurika na maradhi mengi yakiwemo sukari na mfano wa hayo katika mazingira kama haya.
Maradhi ya sukari. Naam.
Kwa hiyo hizi ni tunavita ni viashiria, ni mudhaafat, kwa maana maradhi nyemelezi katika mazingira kama haya.
Kiashiria maradhi nyemelezi ambayo.
Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nataka twende kwa mtu ambaye tumezitaja dalili hizi na yeye kaziona anazo, akaenda kwa daktari, daktari akamfanyia vipimo, akamwambia kweli ini lako linaonekana lina tatizo. Nini anaweza kufanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Na mpenzi mtazamaji wa chaneli hii bora ya Sheikh Yusuf Diwani, tukiwa katika mwendelezo wa somo letu na darasa letu hili kubwa zaidi, baada ya kujiona we una viashiria vyote ambavyo Dr. Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy ameeleza kwa ufasaha mkubwa, kubwa zaidi ni kwenda kwa daktari ukaiangalia afya yako, na baada ya kuangalia afya yako ukabaini we ni mgonjwa, ufanye nini? Ndio swali la msingi linalokwenda kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy.
Naam.
Sheikh, baada ya kuona watu wamekwisha kwenda kupima na wakabaini tayari wana madhara na maradhi ya ini lililosinyaa, je, tufanye nini ili tuweze kunusurika na maradhi haya kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu?
Sahih. Sahih. Sahihi kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia mimea kwa sababu ya sisi kupata manfaa kupitia katika mimea, na miongoni mwake Mwenyezi Mungu akaitaja baadhi ya mimea katika Qur'an.
Naam. Naam.
Haikutajwa kwa bahati mbaya, imetajwa kwa maana badul ilmi, ndio mwanzo wa ilmu. Watu waanze hapo na wafanye tafiti katika yaliyoelezwa na Allah na yale yanayoambatana na yaliyoelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Unajua ile miti iliyotajwa si tunaita dhikrul khasi liifadhatil umum. Imetajwa miti maalum, lakini lengo sio kuishi hapo, ni kutafiti na mingine, ndio maana yake katika mazingira kama haya.
Naam.
Kwa hiyo jambo la kwanza inatakiwa upate aina ya kitu au mti unaitwa arqasus, au wamezoea kusema alqasus. Alqasusi ambayo inauzwa watu wanaambiwa sijui inatengeneza nguvu za kiume. Sisi tunasema tafuta arqasus, kwa maana alqasusi hiyo ambayo inasemekana.
Naam.
Kisha baada ya hapo upate zanjabil, kwa maana tangawizi. Alafu upate uthkulia, kwa maana mti wa mbilimbi, majani yake hasa yale majani laini sana.
Naam.
Lakini kadhalika alasal, upate asali. Vitu hivi vinne ndio muhimu sana kwa mtu mwenye kitu kinachoitwa tashamuul kabidi au talayuful kabidi, yani mtu ambaye ini sasa lina sinyaa au limesinyaa.
Naam.
Kisha baada ya kupata vyote utavichanganya kwa pamoja. Baada ya kuvichanganya kwa pamoja utavipika katika moto hafifu, alafu kisha baada hapo utachuja vizuri na utatumia kunywa kijiko kimoja kikubwa asubuhi, kimoja mchana, kimoja jioni, na hii itakwenda takriban miezi mitatu, kwa maana masiku 90. Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakufanyia maajabu katika shifaa na ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tunayaeleza haya kwako ili iwe ni sadaqatun jaria, ili uweze kufanya wewe mwenyewe, na lau kama utataka ile ambayo tayari imekamilika, basi kwetu katika ofisi yetu Mbagala Kingugi, mtaa wa maduka 8, zinapatikana zikiwa tayari kabisa zimekwisha andaliwa, ila ni ghali, na popote utapohitaji duniani zina uwezo wa kufika maadamu hapo ulipo huduma ya DHL Inafika, isipokuwa gharama zote za utumaji utagharamia wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy, mwalimu wa walimu, ndiyo anamaliza somo katika hali namna hii. Kubwa zaidi, usiache kufuatilia somo lijalo. Mwalimu, tayari tumeangalia vipengele vitatu na vipo vipengele aina kadhaa.
Naam.
Je, baada ya kipengele hiki tunakwenda kuangalia nini?
Baada ya hapo tutakwenda kutazama sirtanul kabidi, kansa katika sehemu ya ini la huyu mwanadamu.
Inshallah. Na mpenzi mtazamaji wa chaneli hii bora, bila shaka tuungane tena katika somo lijalo, tutakwenda kuiangalia sartani katika ini la mwanadamu, na hili ni somo muhimu sana. Watu wengi wana madhara na maradhi ya aina hii, ili uweze kujua namna gani ufanye ujinusuru na mashakili hayo. Bila shaka tuungane sambamba na Dr. mwalimu wetu Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy. Kubwa zaidi, endelea kufuatilia darasa hizi ili upate faida na tija, na biidhnillah kheri zitapatikana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.